Hello, habari, karibu tena katika chaneli yangu. Naitwa Dr. Merry, tiba asili na mitishamba. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, na kuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Pale ambapo natoa video, basi wewe uwe namba moja kupata video zangu. Naenda kukufundisha namna ya kutumia dawa mbalimbali, dawa za bara ambazo zenye nguvu na zenye kupendwa zaidi. Lakini kabla sijaenda kufundisha namna ya kutumia dawa gani ambayo nimekuletea sasa hivi, na kuomba utazame video hii mpaka mwisho ili uweze kufaidika nayo. Popote pale wewe ulipo, unaonisikiliza mpendwa mtazamaji, sibagui watu wote, karibuni sana katika chaneli hii. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, sibagui, sichagui. Karibuni sana sana katika chaneli yangu ili muweze kujifunza vitu vizuri, vitu vya asili, vitu vya bara, vitu vya pwani viko hapa. Utajifunza vitu vingi sana. Leo naenda kufundisha namna ya kutumia dawa inaitwa Kansela. Umejuaje Kansela? Hii hapa. Hii dawa inaitwa Kansela. Kansela ni dawa nzuri sana sana, Inapendwa na Wasukuma, inatumika sana katika tiba ya asili. Hii dawa kwanza inatumika katika matambiko makubwa yale ya makabila, makabila ya bara. Tunatumia sana hii dawa kwa ajili ya matambiko, na pia hii dawa inatumika kama ndele katika biashara au ndagu. Kama wewe unapenda kuweka ndagu katika biashara yako, basi hii dawa ni mjarabu sana, ni kiboko katika kutengeneza mvuto na kuweka katika biashara yako. Unataka biashara yako uvute wateja kila siku, unachotakiwa kwanza uwe na dawa hii, uwe na dawa inaitwa mvuto. Hizo dawa ukishazipata, mvuto na Kansela hii ya bara ni dawa ambazo zina mvuto mkubwa na zinaweza zikakusanyia wateja katika biashara yako, ukauza mpaka ukachanganyikiwa. Unafanyaje hii dawa? Kwanza kabisa hii dawa ina asili ya kutembea. Hapa sijaitoa katika kifuko chake, lakini ukitoa hii dawa ina asili ya kusogea, inatembea. Ukiweka katika mkono hapo tunaona inatembea, inasambaa. Ndio sifa ya hii dawa ambayo ni original kabisa kutoka bara. Na pia hii dawa unayoiona hii unaweza kutumia kuoga katika kuongeza mvuto, ukapendwa na watu wakubwa wakubwa wenye pesa tu. Inavuta pesa tu. Kwa hiyo utapendwa na watu wenye pesa tu. Wale ambao ni wako chini hawezi kukusogelea. Utapata madili makubwa makubwa, kama ni ya biashara, kama ni ya kazi, madili yote ya pesa makubwa. Hii ndo kama ndago hii. Kwa hiyo nakupa hii dawa, siri yake ni kubwa mno. Siwezi kuziongelea zote hapa, lakini siri ya hii dawa ni bonge la siri ya dawa ya kiroho yenye nguvu. Ni dawa ambayo imetakaswa hii. Unachotakiwa uwe nayo hii dawa. Ukishakuwa nayo hii dawa, unatengeneza mchanganyiko wa hizi dawa zote tatu: mvuto, hii Kansela pamoja na itinginya. Unazichanganya pamoja. Unatakiwa kwanza ukaweke katika biashara yako. Kama ni kwenye drawer ya pesa unayowekea pesa, basi weka pale. Unachotakiwa uzifunge na kitambaa cheusi. Tafuta kitambaa cheusi, unazifunga. Ukishazifunga unazifusha. Kama sio udi, basi tumia ubani kuzifusha mchanganyiko wa hizo dawa ambazo umezitengeneza, afu unaweka katika drawer yako ya pesa. Usiitoe hata siku moja. Ndani ya miezi yako mitatu utakuja kuleta ushuhuda hapa. Hizi dawa zinavuta, zinavuta sana sana, zinavuta utajiri, zinavuta vitu vingi katika biashara. Tumia hizi dawa. Usilalamike biashara yangu ngumu. Utumie dawa vitu vya asili, utumie dawa za asili yoyote. Wewe ukiamka asubuhi ni kwenda kwenye biashara yako tu unakaa. Biashara unatakiwa uidekie hii dawa, dawa ya Kansela hii. Unaweka katika maji, unadekia katika biashara yako. Unamwaga mwaga nje. Hii dawa unatakiwa uchome kwenye biashara yako. Ukishachoma kwenye biashara yako, kila siku asubuhi ukifungua tu choma katika biashara yako. Usilalamike, ho, mimi sina wateja. Biashara inavuta.
Wateja, unatakiwa wewe mwenyewe uwavute wateja waje kwako. Naitwa Dr. Merry. Kama wewe unatazama video hii kwa mara ya kwanza, nakuomba subscribe ili uendelee kupata video zangu pale ambapo natumia kufundisha vitu vya asili vyote vya kiroho na vyenye kukupa mafanikio viko hapa. Subscribe chaneli hii, na pia unaweza ukanitafuta kwa alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Unanipata katika WhatsApp na kawaida popote ulipo, uwe nje ya nchi, uwe Tanzania hapa, unapatikana kwa namba hiyo. Sina mshirika, sina mtu mwingine ambaye nafanya naye online kwa namba hiyo. Kwa hiyo namba hiyo ukishaipata, nimenipata mimi. Ndugu mpendwa mtazamaji, karibu sana na asante sana.